Mimi na imani nyie maafisa biashara makini sana. Wakati mwingine mnakwamishwa na wakurugenzi. Wakurugenzi nao wanakuwa hata ukiomba gari, bwana naomba niende nikasisitize huko masuala. Mimi natoa wito kwa wakurugenzi watoe ushirikiano kwa maafisa biashara. Hakuna biashara inayokuwa bila kuhakikisha kwamba unamwezesha afisa biashara wako akafanye kazi ili aweze kupata mapato mengi kwenye halmashauri yako. Sasa utakuta kwamba afisa biashara hata kupewa gari tu, bwana gari hii hapa nenda, wanapewa wengine, afisa biashara hapewi. Lakini kumbe biashara ikikua ndio mapato ya halmashauri yanakuwa. Kwa hiyo wakurugenzi wa halmashauri za mikoa hii yote mitatu, mikoa ya Rukwa na Songwe pamoja na Mbeya, wahakikishe wanatoa ushirikiano wa dhati kwa maafisa biashara wetu ili waweze kuleta tija kwenye halmashauri zao. Wawawezeshe usafiri, lakini kuwawezesha wakafanye kazi zao vizuri, kusiwe na mkwamo wa aina yoyote. Kwa kufanya hivyo watakuwa wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye kuleta mabadiliko chanya kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania.
Unapozungumzia afisa biashara katika ngazi ya mkoa, lakini katika ngazi ya halmashauri, yeye ndio injini ya masuala ya biashara na uwekezaji katika ile halmashauri. Kwa kuanzia sasa, kwa sababu tumeshakuwa idara, tutahakikisha kwamba tunatumia elimu zetu, tunatumia ujuzi na maarifa mbalimbali kuhakikisha kwamba uwekezaji ambao katika maeneo yetu kwanza unakuwa, lakini pia tunakuwa marafiki na maafisa na wafanyabiashara kuja na wawekezaji. Hii itatusaidia kuwa wabunifu zaidi, lakini kama unavyojua hatuwezi kusema sio wenyewe. Tunategemea watu wa ardhi kwa ajili ya masuala ya uwekezaji, tunategemea watu wa afya, tunategemea na kada nyingine kuhakikisha kwamba tunakuwa kama timu moja kuhakikisha kwamba uwekezaji na biashara katika maeneo yetu inakuwa na inaongezeka.
Jukumu letu ni kuhakikisha mazingira ya biashara yanakuwa yako vizuri na mwekezaji yoyote anapokuja anakuwa anapokelewa na maafisa biashara mpaka mwisho anahakikisha yule mwekezaji anawekeza katika eneo husika. Kwetu mafunzo haya ambayo tumeyapata leo yanatupa chachu na changamoto ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kuwa na watu wenye tija katika ofisi zetu.
Sisi tunaweza kusema kwamba tumeliona hilo na hiyo ni changamoto, kwa sababu hata haya mafunzo tunayowapa mwisho wa siku wanategemea maamuzi kufanywa na viongozi wao. Kwa hiyo wizara tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha tunajenga uelewa wa pamoja kati yetu tunachokipanga wizarani na hawa wakurugenzi ambao kimsingi ndio wanaowasimamia maafisa biashara katika ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa nchini.